Ndugu yangu na dada yangu uliye pale nje, tunashukuru Mungu kwa kutupatia uhai. Tunashukuru kwa mtumishi wake, kwa mafunzo anayezidi kutufunza. Lakini siku ya leo tu naomba Mungu afanye jambo katika maisha yetu, atuinue jinsi alivyoinua Daudi kutoka katika uchungaji wa kondoo wa babake hadi akampeleka katika kiti cha ufalme. Jinsi alivyomuinua kutoka katika ndugu zake waliokuwa na misuli, lakini yeye alikuwa hajulikani hata popote, hadi akampeleka katika kiti cha ufalme. Naomba Mungu atutendee hata nasi tuwe watu wa maana,